Habari ya asubuhi, habari za kuamka na wasalimu wapendwa, habari za Jumapili. Hawa ni kuku vifaranga aina ya broiler na sasa vimetimiza wiki 3. Leo wanakwenda kupata chanjo ya Newcastle. Very soon wanakwenda kupata chanjo ya Newcastle. Wana wiki 3 kama ambavyo unaweza kuwaona, wana wiki 3 na wapo 215. Wapo 215. Kama ambavyo unawaona wamechangamka sana, unaweza kuwaona hawa wana wiki 3, unaweza kuwaona, na leo wanaenda kupata chanjo ya 3 ya Newcastle. Hapa wako 215. Wakishafikisha mwezi basi ninawahamisha, ninawapeleka kwenye chumba chao maalum cha makuzi. Kama unavyoweza kuwaona wamechangamka, wana nguvu, wana afya. Chanjo ya kwanza ilikuwa Newcastle siku ya 7, siku ya 14 nikawapa Gumboro, na leo siku ya 21 wiki ya 3 ninaenda kuwapa Newcastle. Baada ya Newcastle siku ya 28 wiki ya 4 nitaenda kuwapa Gumboro kwa mara ya pili tena. Baada ya hapo sasa ndo naenda kuwapatia kitu kinaitwa ndui, chanjo ya ndui. Unaweza kuwaona jinsi ambavyo wanachangamka, unaweza kuwaona. Baada ya ndui basi tunaenda kupeana chakula mpaka baada ya miezi 3 ndo nawapa tena Newcastle wakitimiza miezi 3. Kwa hiyo mfululizo wetu wa chanjo uko kwa awamu 5. Newcastle wiki ya kwanza, wiki ya pili Gumboro, wiki ya tatu Newcastle, wiki ya 4 Gumboro, wiki ya 4 hiyo hiyo napoenda kwanza wiki ya 5 nawapa chanjo ya ndui. Basi tutakuwa tumemaliza. Karibuni sana katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, comment. Tunafundishana, tunawezeshana. Wote hao naona wako vizuri kabisa, wako very active. Naona, unaweza ukaona Jinsi wanavyoandamana kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo hapa sasa naenda kuwawekea chakula na niwawekee na maji ya chanjo. Naweza kuona humu ndani hakuna maji, nilishatoa maji muda mrefu, saa 11 nilitoa maji nikawaacha tu na chakula ili wapate kula waone kiu. Na hapa sasa hivi wana kiu sana, wana kiu sana hapa walipo. Asante, karibu sana kuangalia clip zetu mbalimbali tunazoweza kurusha katika channel yetu ya Testimony TV ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali, mambo kama haya, kuku kuku na mengineyo. Karibuni sana.